Guys, mambo imeweza kuharibika haribika because Sky Victor Kanyari, yani mtoto wa Betty Bayo na Kanyari, ameweza kwenda kwa koti akashtaki Kanyari. Na mimi swali yangu ni je, mtoto wa 13 years unawezaje kwenda kwa koti ukaripot kama sio mtu ambaye amekupush? Mimi naona kama Tash Gitau ameweza kuketi chini na Sky Victor Kanyari akakaambia lazima sasa uende ushtaki huyu baba yako because ataishi kukusumbua, either upende usipende. Alafu sasa akapata backup ya wale members of parliament. Nataka msikize hii video iko hapa, very nice.
Kwa sababu ya Sky, lakini ikahairishwa. Kwa hivyo koti ilikuwa iwe Friday but ikahairishwa, itakuwa on Monday.
It is wrong.
Yani huyo ni Kanyari.
Na thank you very much. Tumeweza kufika
Huyo ni Kanyari ambaye ana respond kwa zile allegations kuwa ati alikuwa aende kwa koti on Friday but because ya kesi ya mtoto wake ambaye alikuwa ameripot. Sasa ndio nataka niko na hizo documents hapa, nataka kuwasomea venye Kanyari ameweza kushtakiwa because wanasema Kanyari is irresponsible to handle a minor like Sky Victor Kanyari and Danny Victor Kanyari at this particular level. Ati the man has been defaming the daughter and the brand. Okay, wacha niongee Kiswahili. So kulingana na information ambayo niko nayo hapa inamaanisha kuwa that Kanyari amekuwa akidefame brand ya mtoto wake, na ukidefame brand ya mtu yeyote either utapigwa penalty pale kwa koti and Sky Victor kuna zile pesa kame demand kanataka kulipwa because amekuwa defamed all this particular whole time. But mi najiuliza ilifikaje to this particular extent aje? Ilifika hapa aje that Kanyari unashtakiwa na mtoto wako, mtoto wako anakuwekea kesi ya defamation na mtoto ni wako, but amekuwekea kesi ya defamation wewe kama mzazi. Na wameweza kukuta certain video ambao Kanyari aliweza kusema that Sky Victor Kanyari kameanza kuvaa bra, kameanza kuvaa makeup na kanalalanga na Tash Gitau. So wameenda to point number 3 ambapo wameendelea wakasema if Kanyari said that Tash Gitau is sleeping with the daughter, that is defamation according to law. Sijui wanaquote hizo mavitu huko za parliament. Aha. Naona hizi mambo hizi ni documents ambazo sistahili kushare in a public domain, ndio maana nawasomea because hii ni kesi iko kwa koti, but nimeweza kupata hizo documents. Sitaki kusema ile njia nimepata, but nimekuja kupata Kanyari ameweza kushtakiwa for defaming her daughter, na ule mtu ambaye amemshtaki ni Sky Victor Kanyari, but hapo wanasema the guardian, the respondent guardian, sijui kitu kaa hiyo wametaja hapa Tash Muthoni Gitau. Ina ni ingine tofauti because I don't think jina Tash ni mi sikuwa idhania jina Tash ni jina yake real, nadhanianga ni nickname, but hapa imesema Tash Muthoni Gitau, so mostly hiyo ni jina yake because najuanga mathake anaitangwa Muthoni na hiyo jina ingine yake inaitangwa Gitau. So hii it is straight to hell. Wacha tusikize Kanyari, my guys. Alafu before that, sijui kama mliweza kuona hii picha ya Tash Gitau na Oscar Sudi on Saturday wakati walikuwa wameenda kufanya fundraiser ya two term pale Machakos. But unaona huyu ni Tash Gitau, wako na Oscar Sudi wanapatiana pesa ya mchango and ni kiundu complicated, very complicated because tell me why.
Kwa sababu
Wacha tusikize hii video.
Kwa sababu ya tumekuwa kotini kwa sababu ya Sky, lakini ikahairishwa. Kwa hivyo koti ilikuwa iwe Friday but ikahairishwa, itakuwa on Monday.
So on Monday tutarudi kotini tena.
Guys, wakati tunarekodi hii video, today is Monday 6th July saa 1 na dakika 39. So it is most likely leo ndio kesi inaenda. Wacha niangalie kesi ni ya saa ngapi. This is at Milimani Court. Kuna kesi but hiyo hawajaandika jina, na kuna hii ingine ya sijui. My guys, wakati hii kesi itakuwa ikiendelea, nitawa update na kuwaletea video ya venye kutaendelea pale kwa koti because ndeke undo interesting kuona hii mambo yote ikifanyika all at the same time. It is not coincidence. Ni kitu ambao imepangwa ikapangika. Kuna watu walikuwa huku nje wanasema, "Oh, but Kanyari is not that particular bad person." Wacha nikuambie, is not all bad person ambao huanga wanashtakiwa. Sometimes watoto huanga wanakuanga controlled kama hujui. If you don't know, you don't know. Kuna mtu hapa ameweza kuuliza ati in Kanyari's mind, kwa nini huanga anadhania kuna mtoto mmoja Sky? Otherwise, why does he keep forgetting Dani? Na mimi nitaweza kukujibu Dani hana drama. Dani has never been involved in this particular whole scenario. Ule mtu ambaye analeta hizi fujo zote ni Sky Victor Kanyari, ndio maana unaona anajaribu kuambia yeye Dani tuende hii side, Sani sijui tuende hii side ingine. And I'm so confused because unajiuliza huyu mtoto anajua ni yeye anafanya, but it is teenagers, na teenagers kuna ile kitu wanafanyanga. Dani haezi kuwa mtiaji ati aanze kuleta vurugu because he be like, who will be the next of kin in all these particular whole properties? It is Dani. Ndio maana unaona Dani atashughuliki because anajua "Ai, wacha hawa wavurugane." Inasemekananga hivi when a lady marries, huanga anaondoka from the family, anaenda anajoin familia ya bwana yake. But for a man, he still remains in the family mahali aliyezaliwa. So all the properties will still belong to Dani in case Kanyari aage dunia. But all these particular properties may not go to Sky Victor. Hapa ndipo shida sasa imeanzia. Let me explain. And I'm so sorry that sauti yangu inaenda chini, but we are going to do something to make it come back. Okay. Hapa Tash Gitau anajua wacha acheze na Sky Victor kabisa, amvuruge, amfanyie hizi vitu zote because anajua huyu mtoto akifikisha 18, there is no any other support atakuwa akipata from Kanyari, na akiweza kudistract Kanyari saa hii, Kanyari atakuja kubeg kwa huyu mwanaume anaitwa Tash Gitau. But chenye Tash Gitau anasahau, Kanyari hawezi kuja kulamba haga, hawezi kuja kulamba na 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 na. Huyu msee akiondokea ngori fulani, we uone Kanyari ameondokea star fulani, we jua ameishia na ameishia. Hutawahi mpata in that particular whole scenario.
Watu wanaandika kesho. Sasa watu wanaandika kwa comment section, Kanyari anahubiri mahubiri chapter Sky, chapter Dani. Wanadamu wako hivyo kwa sababu ya tumekuwa kotini.
Guys, this is a bit complicated because kuna a certain videos ambazo zingine zimeweza kutokelezea. Wacha ni washarie another particular video ambayo imeweza kuleta shida sana, na watu wameanza kusema "Ah, sasa hapa Kanyari crossed the line, haifai kuwa hivi, inafaa kuwa vitofauti kiasi." So let me find a video. Hii ndio sasa iliweza kuleta shida kubwa sana.
Weka maji, weka maji, weka mchanga.
Ona Kanyari kwaga gukinyira ciana ndirerirwo no korirwo he bairũ Moi yake mamũrutagĩra athi kwaria ĩgacomorwo, athi kwaria ĩgacomorwo to 310 to 310 andũ makendaga kũmũtwarĩra tũkĩmeraga nĩ kũiywo maraiywo nĩ marona na magathiĩ na mbere na kũruta no nginya crime Moi na ĩgĩchunguzwo ĩkĩmenyekana kĩrega kuohwo nayo.
Hiyo ya 310 I think ako misunderstood because sijaiona hiyo kanisa ya Kanyari wakitoa do, hata wakitoa support sijaiona.
Because wale wasee wengi wanakuanga kwa hiyo kanisa ya Kanyari ni wasee wenye wanakuanga wameendea usaidizi. You will never find that kuna tajiri fulani anaendanga hiyo kanisa oh, tupo. Because jina ya Kanyari already ilichafukanga kitambo. And I think that is one of the reason. But let us listen here.
Atũre arutagĩrwo tũmetagĩrie na meho na ti cionje no othe mena maitho, moko, magũrũ, mena thimũ cia smartphone, no mahingũre kamera mekĩre on. Ona Betty arĩ o mũruti wĩra wa thirikari ehithĩte.
Before tuongelee venye Betty Bayo aliweza kufanya kazi kwa serikali, let me ask you, do you think that Kanyari kuna file fulani huanga anatolewa ambao huanga inamtishia ana withdraw hizo kesi zote? Because sahii ni miezi, sahii tuko mwezi wa saba since Betty died, but Kanyari huanga anashinda kwa koti na hajawahi pata justice na hatakangi vurugu. You know, in normal households unapatanga wasee huanga wanaleta vurugu. Msee hata heri alipe watu aingie kwa hii mix haraka sana, heri afanye kitu yoyote, it doesn't matter, it doesn't matter. But he ai ni kiundo complicated, very complicated. Listen.
Aceraga na acia atheri ona andũ ta Wangũnjiri no ũthi kanitha kao ũrutwo harĩa gĩtĩ-inĩ harĩa mbere kĩrĩa ũgwĩkĩrwo kĩrĩa gacibũ haha ũnungĩrĩre ũkomio ũtwarwo na kwa Wangũnjiri nĩ con woman kĩraga tene gũkonia andũ Kenya akĩhoyaga makĩrĩra maheni matheri nĩ mũkora.
Jesus.
Onake arutagĩra thirikari ũtakĩrĩ mũhunjia ũtarutagĩra thirikari wĩra Kenya. Kenya no ũngĩgĩtonya kanitha mũragĩrwo kũu thĩinĩ inyuothe ũdisapiagĩra kanitha ũrutagĩrwo mũrango wa thutha ũkerwo pastor igoka muonere na haha thutha. Andũ othe moraga Kenya moragĩra kanitha. Nĩ ũgatuirie moraga Sunday. No aririkana mũtumia ũraire mwarĩ aroirire Sunday nĩ cũkũra ciaigĩirwo onire mũndũ ũgwĩte irima na harĩa agĩthiĩ kuoywo nĩ ũrĩkũ? Nĩũraririkana rũgano rwa mũirĩtu wa mĩaka 21 agaretagwo atĩa kairĩtu konire kanitha kaigire gathiĩ kanitha athiĩ ndarĩ acoka. Mwanake ũrĩa ũngĩ nake waigire athiĩ prayer center ndarĩ acoka.
Ai. Hii nao hukuanga tofauti kiasi, eh? Because nĩ kĩũndũ hebu tusikize hapa.
Ukweli ama uongo? Kwa Kanyari na JCM, kwa Pastor Kiengei, si ndio tunapigagwa sana? Hiyo ni kukuonesha sisi ndio tuko na matunda.
Hai. Na watiaji wanapiga makofi. Ukai haha. Munapiga makofi ya nini? Yaani mnaendelea kutumiwa vibaya alafu bado hapo mnajipigisha tu makofi. Yeah, my pastor has done it again. Angalia venye amesema ni kĩũndũ very interesting ukai haha. You know ng'ombe ni ng'ombe tu. Ng'ombe ni ng'ombe tu. Because hao wote wanapiga makofi kwa nini? Ati Kiengei na Kanyari ndio tu wahubiri ambao wako legit Kenya. Watu ambao tunajua wako na scandals zaidi ya 10. Zaidi ya 10. Hao ndio mnakuja kutuambia ndio wachungaji legit. Ai?
Kama hatungekuwa tunapigwa ni kumaanisha hatuna matunda. Kwa hivyo kanisa ya ukweli Kenya ni JCM na kwa Kanyari. Acha nihubiri kwa sababu sitaki vita sana. The mind.
Lakini kuongea tu ukweli, Kanyari anaona kama atapata hiyo kiti ya MP wa Kasarani because the guy is so popular but hawezi shinda hiyo kiti. Right now kaa sikosei, Kasarani MP ni the CEO of SportPesa. Na huyo wakianza kumwaga pesa watu watahamia yuko side. Hey, ni ngumu. Hii ni kaa itakuwa vita ya matajiri. Kumwaga pesa, kumwaga pesa. But let us wait and see what is going to happen. Wadau, jina langu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Make sure to like, subscribe and share this particular video. Wadau, si tuonane.